Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya nasaha na tanbihi ambayo nafikiri itakumbuka kwamba tulisema tutakuwa tunatoa maelezo mafupi kuhusu masala ya kadhia hizi za Palestina na Mayahudi. Leo tutatazama nini asili ya jina la Kiyahudi. Wanaitwa Mayahudi kwa nini? Iko asili au iko sababu ambao wanazuoni wamependekezesha au wametolea ushahidi katika masala haya. Tutaangalia fatawa za Lajnatu Daima ambazo zimeelezea kwa uzuri kabisa kuhusu asili au kivipi ikawa wakaitwa Mayahudi. Wamesema katika jaa fi fatawa Lajna Daima, waliulizwa kuhusu masala ya tamayul inda tilawa, tilawati alquran. Tamayuli ni ile kuyumbayumba tunasema, na kutikisa kichwa. Waliulizwa swala hilo. Kwa hivyo ndani ya kujibu swala hilo ndio baadaye wakaweza kueleza asili ya neno hili katika maelezo yake mengi, lakini tutakata kwa muda. Wanasema wakad dhakara alulamau, maulamaa wametaja kwamba suala la kuyumbayumba wakati mtu labda asoma Qur'ani na vinginevyo, anna dhalika min adati alyahudi, kwamba jambo hilo ni katika mila na desturi za Kiyahudi. Inda tilawati kitabihim, pale wanaposoma kitabu chao, kwa maana ya kwamba ya Taurat. Wakad nuhina an tashabbuhi, na sisi tumekatazwa kushabihiana na Mayahudi katika riwaya mbalimbali sahihi. Wakad qila, na pamesemwa, inna tasmiyata alyahudi, kwamba huku kuitwa wao Mayahudi, Mayahudi, Yahudi, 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 jaat, imekuja au imetokana, min hadha almana, kutokana maana hii ifuatayo. Qala, amesema Abu Amr bin Ala, Abu Amr bin Ala amesema liannahum, kwa sababu wao yatahawadun ay yataharrakun inda qiraati taurat. Yatahawadun bimaana yataharrakun, wakisoma Taurati Mayahudi yataharrakun. Sasa hii neno yataharrakun yasomwa yatahawadun, yatahawadun, ndio ikatokea kwamba sasa hawa ni nani? Mayahudi. Na vile vile wayakulun, na wanasema inna samawati wal ard, hakika mbingu na ardhi, taharrakat, zilitaharrak, hina ata Allahu Musa at-Taurat, pale Allah alipompa Musa Taurat. Yani Allah alipompa Musa Taurat, basi mbingu ilitikisika na ardhi ilitikisika. Haya yote dhakarahu, ameyataja Alwahidi walBaghi walRazi wa Ibn Kathir والنيسابوري والخطيب الشربيني في تفاسيرهم, katika tafsiri zao wameyataja, na vile vile wa Ibn Maflah katika Al-Mubda, na wanazuoni mbalimbali, Walmanawi fi Faid al-Qadir walizungumza hili. Ilipoteremka Taurat, basi Musa alipopewa ardhi ikataharak. Hii ni moja katika asili kwa nini wao wakaitwa Mayahudi. Wa mimma ruya fi bayani aslu dhalika, na katika yale ambayo yaliyopokewa asili ya msingi ya hayo kwamba Mayahudi wanatikisa vichwa vyao, wanahangaika, min fi'li lyahudi ma rawa at-Tabari fi tafsirihi. Ukifungua katika tafsiri ya al-Imam at-Tabari Abu Jafar Muhammad bin Jarir at-Tabari alipofasiri aya nambari 171 katika sura Al-A'raf, Allah aliposema wa idh natakna al-jabala fawqahu, Na tulipoung'oa mlima ukawa juu yao, kaannahu dhulla, ikawa mlima ule kama vile ni wingu liko juu yao. Wadhannu annahu waqi'un bihim, na wakadhania Mayahudi kwamba ule mlima utawadondokea, utawaangukia juu yao. Tukawaambia khudhu, chukueni, ma atainakum, yale tulokupeni, biquwatin, chukueni kwa nguvu, wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun, na mkumbuke muyataje yaliyokuwa ndani yake ili mpate kuokoka. Sasa At-Tabari akaandika kwamba imepokewa faruya atharan an Abi Bakr bin Abdullah wa fi akhirihi, mwisho athari hiyo imekuja, falamma nushira al-alwah, ilipofunguliwa al-alwah, fiha, ndani yake kuna kitabu Allah ambao ni Taurat, katabahu biyadihi, Allah amekiandika kwa mkono wake. Lam yabqa ala wajhi al-ardi jabal wala shajar, basi haikubakia mlima wowote katika dunia hii wala mti wowote wala hajar wala jiwe lolote, illa ihtazza, isipokuwa mlima ulitikisika. Jabali, yani miti ilitikisika, jiwe lilitikisika. Falaisa al-yawma, anasema Tabari, basi huoni leo Yahudi, Myahudi yoyote ala wajhi al-ardhi, katika uso ardhi, saghirun wala kabir, si Myahudi mdogo wala si Myahudi mkubwa, taqra'u alayhi at-Taurah, asoma Taurati, illa ihtazza, isipokuwa utamwona fanya nini Myahudi? Atikisa, wanafadha laha ra'sa, na anainamisha kichwa chake. Kwa hiyo kama mtu ataka kufuatilia, afuatilie jinsi Mayahudi wanavyofanya ibada zao, wakisoma, wakisali, alimradi wao wako hivyo tu. Kwa nini? Ni kwamba kule kufanya vile ni suala ambalo la yatahawaduna, au katika tafsiri nyingine ameleta Ibn al-Athir katika Nihayatul Gharib al-Hadith kwamba nadu nada, kwa maana taharraku. Kwa hivyo hii ndiyo asili ya kwamba wao wakaitwa Mayahudi. Wadhakara nahu dhalika jama'atun min al-mufassirina, na hii story hii wameitaja ambao na wafasirina wengi tu, mfano al-Imam Zamakhshari wa Ibn Kathir wal-Naisaburi wal-Baqai na vile vile Abu Hayyan katika Bahr al-Muhit akataja story hii. Mayahudi kwa nini wameitwa Mayahudi? Kwa sababu walikuwa wao ni kwamba ilipoteremka Taurati miti ilikatikisika, na mimea na majabali na mawe. Kwa hivyo wakawa wao wakisoma Taurati na wao wanafanya nini? Wanatikisa vichwa vyao. Akasema katika Bahrul Muhit, thumma qala qad sarrat hadhihi an-naz'a, tabia hii au mfumo huu ukaenea sasa ila auladi almuslimin, kwa watoto wa Kiislamu. Fima raaitu bidiyari Masri, sasa anaeleza mimi mwenyewe nimeona mambo haya katika miji ya Masri. Tarahum fil maktabi, utawaona watoto katika madrasa mbalimbali. Idha qara'u alqur'ana, wanaposoma Qur'ani, yahtazuna wa yuharrikuna ru'usahum, wanatikisika na wanatikisa vichwa vyao. Asili yake ni nini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hapa labda tuweke taaliki kidogo. Unaposema kwamba wewe unamchukia Myahudi na unaomba dua nyingi, lakini wewe mwenyewe kumbe umekumbatia mila na desturi za Kiyahudi. Sasa sijui anna yustajabu, sasa sijui mtajibiwa lini? Ukiangalia katika madarasa zetu zote, wasomaji wa Qur'ani lazima kama Mayahudi. Nini wewe? Nahifadhi Qur'ani. Mbona wewe kama Myahudi? Vio vingi viko hivi madrasa au sijui nyewe mnalionaje hivi? Sasa hii kadhia Palestina na Mayahudi, yani watu wanaichukulia tu simply kwamba basi Allahumma a'izz, Allahumma. Wewe mwenyewe.
Mbona Myahudi? Haya, tuachimbile watoto wanaposoma vyuoni hao ambao sasa wao wanasema sisi tunaleta dhikri kwa Allah. Umeona wewe? Mayahudi watupu. Allah ya la. Uyahudi tumeuvaa, alafu tunamchukia Myahudi. Tujipapatue kwanza, alafu tumuombe Allah awasaidie wale Palestina. Kwa hivyo hii ikawa ndiyo jambo ambalo tunataka tulieleze leo kwamba asili ya hili Uyahudi kama walivyofasiri na wanazuoni ni Wayahudi ilipoteremka Taurati Nabii Musa alayhi salam, miti, majabali vyote vilitikisika. Kwa hivyo ikawa wao Mayahudi wanaposoma Taurati, wanapofanya ibada za huwa wanatikisika. Hii ndio asili ya jambo hili. Inshallah kesho darsa ya Abu Ayman itakuweko kama kawaida. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum.